Mambo vipi mtazamaji wa STL Media Tanzania? Na bado unaendelea kuitazama STL Media Tanzania. Cha muhimu subscribe STL Media, share linki hii, lakini pia usisahau kucomment katika chaneli yetu ya STL Media Tanzania. Na leo katika kipindi cha Tuongee tumeweza kukutana tena, utakuwa na mtangazaji wako Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania. Na leo nimekuletea mada nzuri ambayo ni mada ya ukatili. Hivi ushawahi kujiuliza ni kwa nini ukatili siku hizi umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana? Nikiongea ukatili nafikiri unaelewa maana yake kwamba ni ile hali ya kusababisha kwa makusudi mateso na kukosesha amani dhidi ya mtu mwingine. Hii ndio maana ya ukatili. Sasa ushawahi kujiuliza ni kwa sababu gani ukatili umeongezeka? Au tuseme kwamba zile siku za mwisho ambazo zimetabiriwa kwenye maandiko ni kwamba kweli zinatimia ndio maana ukatili siku hizi unaongezeka? Achia komenti yako na maoni yako ili tuende kwa pamoja. Lakini pia tukiongelea swala la ukatili, ukatili uko wa aina nyingi. Kuna mtu kuuawa, kuna mtu unaweza ukakuta mahali mtoto amebakwa, mtoto amelawitiwa. Jamani, hivi kweli binadamu mwenzako unapata ujasiri wa kumtoa uhai? Kweli unamwaga damu ya mtu, unamuua? Hii inaonyesha dhahiri kwamba yani ule ubinadamu sasa hivi umepungua. Mtu hana huruma na mtu mwingine. Ndio maana hata tunasema labda tuseme zile siku za mwisho ambazo zimetabiriwa kwenye maandiko ni kwa sababu zinatimia, ndio maana haya mambo huwa yanatokea. Kweli mtoto wa mwenzako, mtoto mdogo, unakuta kabisa tumeshawahi kushuhudia matukio mengi. Mtoto ana miaka 2, mtu mzima naye ana watoto, anambaka mtoto au anamlawiti. Jamani, mtoto mdogo miaka 2, unamlawiti mtoto wa miaka 2 au unambaka. Na kuna watu tu wazima jamani. Sio kama nasema kuna watu wazima basi ndio ubaki watu wazima. Na maanisha unaweza kumfata mtu kistaarabu, mkaelewana, lakini sio kufanya vitendo vya hovyo namna hii. Hii inakuwa haiko vizuri, haijakaa sawa katika jamii zetu. Na hili limetokea hususani kwa Arusha. Iko mikoa mingi ambayo tumeweza kushuhudia matukio haya yanatendeka, lakini hususani Arusha. Matukio haya yamekuwa ni mengi, yameongezeka kwa kasi sana. Haya ni mengi tu ambayo tunaweza kuiona kwenye mitandaoni, kuna mengine hatujaona kwenye mitandaoni. Hii inaonyesha dhahiri kwamba haya matukio yamekuwa ni ya kutisha sana kwenye jamii zetu. Tumeshuhudia watoto wengi wanabakwa, unakuta mtu amemuua binadamu mwenzake, swala ambalo linatia utata katika jamii zetu. Imefikia mahala sasa mtu anakuambia, yani kwa huku Arusha mtu anakuambia, sasa hivi ukiondoka mahali tu uage mtu ajue uko wapi. Hii inaonyesha kabisa kwamba haya matukio yamekuwa ni mengi sana, yani yameenea. Na tukiongelea mambo ya ukatili, yapo mambo mbalimbali ambayo yanaweza kupelekea madhara au kuleta madhara ya masuala haya ya ukatili. Ikiwemo mojawapo ni ile yani amani kutoweka. Yaani ukatili ukishaongezeka katika jamii, amani huwa inatoweka. Sasa kwa nini tufikie huko? Na nchi yetu kama tunavyoijua ni nchi ya amani. Kwa nini tufikie mahala ambapo amani hii tunaitowesha? Tusifikie huko, tubadilike, tuwe na ubinadamu. Lakini pia masuala ya ukatili yanaweza kupelekea hata vifo. Hii ni kwa sababu gani? Mtu anaweza labda ikatokea, mtu imetokea amebakwa mahali. Ile aibu, namna ambavyo jamii inamchukulia yule mtu, anakosa amani, inampelekea hata kujiua kutokana na kushindwa kuhimili ile aibu. Kwa hiyo tusifikie mahala ikapelekea mtu kujitoa uhai kwa sababu ya aibu, eti umembaka mtu jamani. Umesikia mtu amekufa kwa sababu yako, basi anajitoa uhai. Tufikie mahala tuwe na huruma na binadamu wenzetu. Lakini pia tumekuja kuona mambo ya ukatili kama haya yanaweza kuleta hata maradhi kwa watoto.
Kwa sababu wewe fikiria mtoto mdogo abakwe, nini kitatokea? Ni madhara makubwa sana ambayo atayapata yule mtoto. Either iwe maradhi mbalimbali, wataalamu wanaelewa masuala haya. Kwa hiyo mambo ya ukatili yanaweza kusababisha pia hata mtu kuweza kupata maradhi. Lakini pia masuala haya ya ukatili yanaweza kumuondolea mtu ujasiri. Mtu akiwa amefanyiwa ukatili, kwa mfano kama nilivyosema mwanzo, kubakwa, inamuondolea mtu ile confidence. Hawezi tena kusimama mbele za watu. Utaongea nini mbele za watu? Kila mtu ile kunong'ona, ashabakwa, ashawahi kubakwa. Hii inakosesha mtu confidence kwenye jamii. Kwa hiyo haya ndiyo madhara ambayo yanapelekea ukatili, yani haya ndiyo madhara ya ukatili katika jamii zetu. Kwa hiyo tubadilike sana, tubadilike mno. Hebu jamani, kwa watu wetu wa Arusha jamani, watu ambao mpo Arusha, hebu tuiombee Arusha. Arusha imezidi haya masuala ya ukatili. Arusha ni nini kifanyike ili ukatili uweze kupungua? Na sio Arusha tu, hata mikoa mingine ambayo tushawahi kushuhudia mambo ya ukatili yamekuwa ni makubwa. Achia komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe STL Media Tanzania na kushare linki hii. Ulikuwa nami Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania.